Striker wa Jwaneng Galaxy huyu anaitwa Thabang Sesinyi. Jina hilo bwana, kosea kidogo tu unaongea lugha isiyo rafiki.
Thabani Sesinyi.
Sesinyi mwenye umri wa miaka 29, yeye ndo kaondoka na kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi ya Botswana akiwa amefunga magoli 24 katika mechi 30. Lakini pia Al Ahly wameweza kutaja kikosi ambacho kitaelekea kwenye mchezo wa fainali kule Morocco. Kumbuka anacheza na Wydad Casablanca, na katika hiki kikosi anakosekana ndugu yetu Konde Boy kutokana na majeruhi Luis Miquissone, lakini wachezaji wengine wote wapo.
Ila medali ipo pale pale.
Medali iko pale pale.
Medali ipo pale pale ndugu yangu.
Morocco ameweza kutaja kikosi cha timu ya taifa ambacho kitaelekea kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini pia ambacho kitashiriki kwenye michuano ya kufuzu kwa AFCON. Sasa katika kile kikosi unakumbuka ugomvi wa kocha wa Morocco na Ziyech, lakini pia alikuwa na ugomvi na Mazraoui. Sasa kwenye hiki kikosi Mazraoui kaweza kutajwa, lakini Ziyech hajaweza kutajwa. Sasa watu wakawa wanauliza ni nini ambacho kinatokea, na mara ya mwisho huyu kocha Mbosnia ambaye anafundisha kikosi cha Morocco alikuwa amepiga picha na Ziyech pamoja na Mazraoui kwa pamoja wakipata gahawa kwa pamoja, lakini baadaye akaweza kumtaja Mazraoui peke yake. Watu wakauliza ni nini ambacho kinatokea. Sasa huyu mchezaji wa zamani wa Uholanzi ambaye pia kwa wakati huu anafanya kazi ya uchambuzi, Hans Kraay, anasema aliweza kuongea na Ziyech na Ziyech akamhakikishia kwamba hata kuja kucheza na huyu kucheza chini ya huyu kocha ambaye yupo saizi kwenye kikosi cha Morocco. Kama atahitaji aweze kucheza kikosi cha Morocco, basi ni wazi kocha huyu aweze kuondoshwa, yeye ndiye ambaye ataweza kucheza katika hiki kikosi. Kwa hiyo Ziyech amegoma moja kwa moja kuweza kucheza kwenye hiki kikosi na hajatajwa pia kwenye hiki kikosi. Lakini pia Tariq Lamptey aliitwa kwenye timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 23, lakini baadaye akaandika barua yeye mwenyewe kwamba anatakiwa kuweza kujiondosha kwenye hiki kikosi na anataka kwenda kucheza kwenye timu ya taifa ya Ghana.